Tumekamilisha safari ya kuwa na kituo cha afya kwa kishindo. Sasa kazi yetu ya kwanza na ya kipaumbele, kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo Dr. Jafari Rajab Seif, ambaye pia nimezungumza naye wakati nakuja hapa, sasa tunaanzisha kampeni maalum ya kutafuta ambulance kwa ajili ya kituo cha afya Nyakago, ili iweze kutusaidia pale ambapo tuna mwananchi anahitaji huduma ya ziada ya kituo cha afya. Kampeni ya pili ambayo tunaianzisha ni hii ambayo Mheshimiwa Diwani ameizungumza hapa. Wakati anazungumza nimemwita DMO. Ukishakuwa na madiwani wenye uelewa mkubwa, amezungumza hoja ya ajali mbalimbali za migodi ambazo ili tuweze kuzitibu lazima tuwe na x-ray iweze kufungwa. Sasa ili tuwe na x-ray, kabla ya kuanza kuomba serikali ituletee x-ray machine, lazima tuwe na jengo lenyewe la x-ray, maana bado hatuna. Sasa nimemwita DMO hapa, ameniambia kwamba jengo la x-ray hapa gharama yake inaweza kaenda kwenye milioni 100 na tukawa tumemaliza jengo la x-ray. Ili sasa ibaki kazi ya kufunga mashine. Mashine yenyewe inauzwa kama milioni 150. Lakini jengo la kwanza lile ni milioni 100. Mimi nataka niseme Mheshimiwa Diwani, tutaandaa fundraising maalum. Wewe na kuachia kazi ya kuandaa chakula cha mchana cha wadau wa kata ya Butobela. Wote wenye ma CIP hapa, wenye maplanti yote walioko hapa. Tafuta chakula cha mchana, mimi nitakuja kwa mgeni. Tuzungumze. Siku hiyo tutazungumza habari ya kupata x-ray hapa, ili tuweze kuchangisha tupate fedha ya kujenga jengo maalum kwa ajili ya x-ray. Tukikamilisha jengo, sasa kazi ya kutafuta mashine inakuwa ni rahisi. Kwa sasa tunaweza tukaomba mashine tukapata, lakini ikaje ikawa haina sehemu ya kukaa. Kwa tuanze na kutafuta mashine, baada ya hapo tutafute jengo, baada ya hapo tubakie na kutafuta mashine ili ikija iweze kufungwa. Safari ya tatu na ya mwisho ambayo hii mkurugenzi lazima uibebe. Sitamani kuona kwamba eti majengo yamekamilika yakakaa muda mrefu bila kuwekwa vifaa tiba. Kupitia fedha za mapato ya ndani CMT, mko hapa, nendeni mkaanze kuweka mpango wa kutafuta fedha, tuleteeni vifaa vikae humu ndani, majengo yaanze kutoa huduma mara moja.